Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Misako mikali inaendelea kule wilayani Sengerema na sehemu nyingine ili kuwakamata watuhumiwa wote waliotekeleza tukio hili la kikatili. Viongozi hawa pamoja na kundi hilo la watu walikuwa wakimtuhumu Bi Gertrude Doto kwa kosa la wizi wa mihogo kutoka kwenye shamba la Scholastica John. Scholastica John naye ni mkazi wa kijiji hicho ambaye awali shamba hilo lilikuwa limeuzwa na wanaukoo siku ya msiba wa ndugu Ndebete Mzee, jina maarufu Mihararo. Huyu Ndebete Mzee ndio alikuwa mume wa huyu Getruda Doto ambaye nimemtaja sasa hivi. Pamoja na mwanamke huyo kujitetea kuwa shamba alilochimba miogo ni mali ya marehemu mume wake, watu hao wenye hasira kali pamoja na viongozi wao walishirikiana na kuendelea kumshambulia mama huyo kwa kutumia fimbo, marungu na hatimaye walikusanya majani na vipande vya miti kisha wakamtia moto, wakamchoma moto. Tukio hilo ni mgogoro wa ardhi uliojitokeza baada ya mume wa marehemu aitwaye Ndebete Mzee, jina maarufu Mihalalo, ambaye naye ni marehemu, alifariki tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka huu na kuacha shamba hilo la miogo ambalo wanaukoo waliliuza bila kumshirikisha huyo mke wake ambaye ndio huyo Getruda Doto ambaye kwa sasa naye pia ni marehemu. Sasa mama huyo alienda kuchimba miogo kwenye ile shamba akiamini kwamba ni shamba halali la mume wake, kumbe lilikwisha uzwa, ndipo mzozo huo ukawa umetokea. Kutokana na tukio hili la kikatili, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza tulifanya misako pia na kufanikiwa kuwatia mbaroni watuhumiwa 14. Kwa mkali wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza tulifanikiwa kumkamata Pendo Embas, huyu ana umri wa miaka 28, mkazi wa kijiji cha Bulyanhulu wilayani Msalala mkoa wa Shinyanga, kwa kosa la wizi wa mtoto wa kiume ambaye jina lake huyo mtoto tunalihifadhi kwa sababu za kimaadili. Ana umri wa miezi 6, kitendo ambacho kuiba mtoto ni kosa kisheria. Ni kwamba tukio hilo la wizi wa mtoto lilitokea tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka huu majira ya saa 5 asubuhi maeneo ya Igombe wilayani Ilemela, baada ya mtuhumiwa kuwa na mazoea ya kumwomba mtoto toka kwa mama yake na kwenda naye matembezini na baadaye kumrudisha, lakini siku hiyo alipomchukua aliondoka naye moja kwa moja kusipojulikana. Mtuhumiwa atafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kuwa umekamilika.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.